Alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba hashukuriwi kwa makruh isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni msiba mzito ambao kwamba umetupata kufiliwa na shekhe letu Fadilat al-Ustadh Shaaban Abdi Musa. Kwa hakika ni msiba ambao kwamba ni ngumu kupata badala, ingawa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe badala yake, na kama alivyotangulia kuomba Umma Muhammad, Mwenyezi Mungu aturuzuku badala yake. Lakini ni nzito hilo kupatikana kutokamana na kazi kubwa ambayo kwamba ameifanya. Kumzungumza kwa madakika hatuwezi kumzungumza Fadilat Ustadh Shaaban Abdi Musa, lakini pengine tutaje baadhi ya masomo ambayo kwamba tumeweza kuyapata kutoka kwake. Kwa hakika mimi binafsi Fadilat Ustadh Shaaban nimeweza kustafidi mingi kutoka kwake, na haswa himma katika ilmu. Naam, ulikuwa kila ukikutana naye maneno yake ni ya kukupa moyo katika kuendelea kusoma, katika kuendelea kutabahar katika ilmu, kinyume na baadhi ya watu ambao kwamba ukikutana nao na kufisha moyo na maneno yao. Kwa hivyo Sheikh Shaaban mashallah alikuwa akitupa himma ya kuendelea kusoma, na pamoja kwa sisi ni wadogo zake kiumri, wadogo zake kielimu, wadogo zake kikazi, hatujafanya hata robo ya robo ya robo alichokifanya yeye, lakini tawadhu alokuwa nayo ilikuwa ni tawadhu ya kimaajabu. Ukikaa mbele yake utadhani wewe ndo mkubwa wake. Atakutanguliza, atakupa kila sampuli ya heshima. Kwa hivyo tumesoma kwake tawadhu, tumesoma kwake himma ya kusoma, himma ya kusomesha, himma ya kufanya ibada, pamoja na chochote yote alikuwa nayo, lakini alikuwa mwepesi, alikuwa ni sahal, alikuwa mwepesi. Na hili nalo ni somo kubwa, kwa sababu baadhi ya almuntasibina ila alilm, baadhi wanaojinasibisha na elimu wanakuwa wazito wazito kwa wenzao mpaka wanashindwa kubebeka, wanakuwa hawabebeki. Kwa hivyo katika masomo makubwa ambayo kwamba tumepata kwa Ustadh Shaaban, pamoja kwa mashallah mwili wake ni mzito, lakini yeye mwenyewe alikuwa ni mwepesi. Chochote utamkadimishia yeye hana neno, vyovyote vile utakavyompangia yuko radhi, alikuwa ni mepesi. Lakini pia masomo ama katika masomo makubwa ambayo kwamba tumeyapata pia katika kuondokewa na Ustadh Shaaban ni kuwa alikuwa na mafungamano ya karibu sana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na siri ambayo kwamba sio ya kawaida, rahimahullah, na yatosha tu lile janaza lake kushuhudia hilo. Ikiwa katika kila watu 40 kuna walii, kulikuwa na 40 ngapi katika janaza lake? Mtume shatuambia antum shuhadaullahi fil ardh, nyinyi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika hii ardhi. Umma uliojitokeza, na kama alivyosema Imam Ahmad, bainana wa bainakum aljanais, kati yetu na kati yenu ni majeneza, ama siku ya kifo, siku ya janaza. Ule umma namna unavyojitokeza na ukawa mkubwa katika kumshindikiza mwanachuoni kama yule, lakini kazi aliyoifanya katika kusomesha ilikuwa si kazi ndogo. Leo ametoa wanafunzi wangapi na wanafunzi wale wakatoa wanafunzi wangapi? Leo ni mimbar ngapi ambazo kwamba zinatoa khutba na kuelekeza watu wangapi ambao kwamba wanaongoka kutokamana na matunda yake yeye? Ni mamia, bali hata pengine ni maelfu, kwa sababu ameasis marakiz nyingi ambazo kwamba zimesomesha na zikatoa wanafunzi mbalimbali. Musiba Ustadh Shaaban ni msiba mzito, ni msiba ambao kwamba umetutingisha sote kwa hakika. Na kama alivyosema Yahya ibn Jaafar, moja katika as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, akisema lau ingekuwa mambo yako mkononi mwangu basi ningemuongezea umri Muhammad ibn Ismail, akikusudia al-Imam al-Bukhari. Na sisi vile vile tunasema lau ingekuwa yapo mikononi mwetu basi tungekuwa tumemwongezea umri Ustadh Shaaban, Sababu tunajua athari ya kazi yake ambayo kwamba ameifanya, si Kenya peke yake bali na Tanzania na Uganda. Tumeenda sehemu mbalimbali tukaona bidii zake ambazo kwamba amezifanya, ukienda Soroti, Jinja, Dar es Salaam na kwingineko. Yangekuwa mikononi mwetu tungemwongezea umri, lakini ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba haipingiki. Amechukua amana yake kwa wakati ambao kwamba ametaka. Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, ni cha Mwenyezi Mungu alichokichukua, kama vile vile ni chake ambacho kwamba amekipeana. Nasema inna lifiraqika ya sheikhana la mahzunun, hakika sisi kwa kuondokewa na wewe shekhe letu tuna huzuni, jicho linatoa chozi, moyo unahuzunika, lakini hatusemi isipokuwa kile kinachomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke pahala pema na sisi atupe mwisho mwema na tujumuishe pamoja naye katika al-Firdaus al-A'la, innahu, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, wa sallallahu wasallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.
فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في